Hey, mambo vipi Super Champion? Najua kabisa wewe ni kijana mpambanaji na unataka kufanikiwa kwenye hii biashara. Sasa kwenye ulimwengu wa hii biashara kuna kitu Instagram, kuna Facebook, lakini pia kuna WhatsApp. Hizo ni application ambazo zimetengenezwa na watu, lakini una uwezo wa kuzitumia hizo application wewe zikakutengenezea kipato. Sasa watu wengi wanazitumia kuchati, kupiga umbea, kutafuta watu kwenye shughuli, vitu mbalimbali, kujiposti na vitu vingine, lakini wewe unaweza ukazitumia hizo app kwa ajili ya kujenga biashara yako. Sasa mimi hichi kitu nimekifanya sasa kwa mwaka mmoja na miezi 6, na nimeona kabisa kinanipa matokeo mazuri na kinanipa matumaini na kila siku kinanipa fedha ya kuweza kutimiza malengo yangu na mahitaji yangu nayohitaji. Sikosi kati ya 500,000 hadi 950,000 kila mwezi kwa kufanya tu hichi ambacho wewe nitakuelekeza. Kwa cha kwanza kabisa, kama huna application ya WhatsApp, download WhatsApp kwenye simu yako. Naanza mwanzo kabisa kwa wale watu wapya kabisa. Una simu yako Android, ingia kwenye Play Store. Ukiingia kwenye Play Store uta download hapa WhatsApp. Utaandika WhatsApp itakuja. Utainstall WhatsApp yako, ikiwa WhatsApp GB, ikiwa WhatsApp ya hiyo messengers, ikiwa WhatsApp business, yoyote no matter. Kwa hiyo kama unataka kinini zaidi, chukua hata WhatsApp business, sio mbaya. WhatsApp business utaidownload, utaingia kwenye simu yako. Ukishamaliza kuingia WhatsApp kwenye simu yako, utainstall, itakuwa ipo kawaida, yani simu yako itakuwa hiyo namba yako imejiconnect au namba yako itakuwa inatumika WhatsApp. Nadhani kwa ambao wanajua wanajua hiyo, walikuwa hawajui, ushapata highlight. Download WhatsApp, tia kwenye simu yako. Lakini pia kama huna Instagram, ingia kwenye Play Store. Ingia kwenye Play Store, andika hapo Instagram. Itakuja Instagram. Mimi hapa nimeshai download, ndio maana unaiona hapo. Utaiinstall, itakuja hapo, utaiinstall. Ikisha install then utaitia kwenye simu yako Instagram yako, then baadaye utaiunga account yako, kila kitu utaiunganisha. Kwa kama huna Instagram pia download na application ya Facebook. Ingia hapo kwenye Play Store, unaandika tu hapa Facebook. Umeona, unaandika Facebook, itakuja Facebook hapo. Ehe, utaidownload Facebook, utaidownload Facebook hiyo. Mimi hapa ninayo, ipo kwenye simu. Ukishazi download hizo application, ziunganishe, ziconnect, na kwenye connect zitakuelekeza pale, utaziconnect namba yako ya simu, kama ni email, kila kitu zitaingia. Sasa zikishaingia sasa hizo application, kinachotakiwa kufanya sasa ni kuanza kutengeneza hizo matangazo yako, kuanza kutengeneza hizo kuanza kuzitumia hizo application kwa ajili ya kibiashara. Let's say mimi hapa nitaanza kwenye Instagram, nitatumia Instagram yangu. Kwenye Instagram yangu hii, kama wewe ni mpya kabisa, Instagram yako itakuwa mpya pale, utaifungua, itaingia vizuri kila kitu. Then baadaye Instagram yako utakuja hapa kwenye editing yangu nimeshai edit, utakuja hapa utaienda huku switch, kuiswitch account yako hiyo kiprofessional. Kwa hiyo itakuja chini kuna sehemu andikwa switch professional account, utai switch, utajaza jina lako kamili hapo, ehe, kila kitu utafuata hizo nini, kila kitu utaisajili account yako. Hii just kwa wale ambao hawajui kabisa. Umeshindwa ni cheki, nitakuelekeza, lakini kwa wengine ambao tunajua mtapata uelewa fulani mbele. Ukishai download hiyo, ukishaiweka account yako, hakikisha mwenyewe kama hapo katika kuedit unaweka mfano mimi hapa name nimeandika Agent Omar Qullatain, lakini pia kwenye username nimeandika Qullatain Herbalife TZ. Kano hili ndio jina ambalo linaonekana ambalo nalitumia. Kwenye pronouns hapa acha tu. Hapa kwenye website hapo utaweka namba yako ya simu ambayo watu watakuwa wanakufuata kwenye matangazo yako ambayo utaweka, watu wakihitaji wanakufuata, wakibonyeza tu website wanaingia. Na hapa kwenye bio, hapa bio utaandika hapo, mimi nimeandika product quality, product za asili, product zetu ni zetu, sio dawa, ni virutubisho.
Suluhisho la kudumu la nguvu za kiume, nikaweka na namba yangu ya simu na vitu vingine. Kwa hiyo lakini pia utaiedit kama hivyo, alafu utaweka na picha unaotaka utainini tare kwa mtu ambaye bado ataifanya hivyo. Then ukishamaliza hapo hii Instagram yako hii, ukishamaliza kuweka vizuri, kinachotakiwa kufanyika hapo sasa ni kuanza kutengeneza matangazo. Sasa kuanza kuitumia hii page yako hii ili iweze kutambulika na watu waijue kama ni page yako ya kibiashara. Kwa ninachotakiwa kufanya hapo mimi kama sasa hivi nitatafuta mimi kama sasa hivi nitatafuta peji ya mtu ambayo hiyo peji inahusiana masuala ya uzazi. Nitaitafuta hiyo peji inahusiana masuala ya uzazi. Kwa haraka haraka kuelekezana, peji ambayo inahusiana masuala ya uzazi mimi huwa naifuata. Na hii inakupa wewe just wewe ili unaweza ukafuata peji nyingine, lakini hii kama kwa kufundisha tu hapa, sio kama ndo peji ambayo naitumia sana. Kwa mfano nakuja hapa kwenye kusearch, nenda hapa kwenye kusearch, kuna dada anaitwa Mariam Aman. Utaandika hapa juu Mariam kichoro cha chini Aman. Umeona huyo? Huyu dada peji yake anatoa elimu, na huyu dada ni mtu ambaye anauza sana hizi bidhaa zaidi ya cc 8 kwa mwezi mmoja, kwa zaidi ya milioni 2, milioni 1.5, milioni 1 laki 8, milioni 2, yani pesa ya kawaida kwake kutengeneza kila mwezi kupitia hii biashara yetu. Sasa hii page yake umeona anachokifanya, anatoa elimu. Hapa ameandika fahamu jinsi kuvuta sigara unavyopelekea upungufu wa nguvu za kiume. Umeona hivyo? Then bado ukiangalia chini hapa katoa elimu sasa ya inavyofanya matatizo, inakuwa nini, inakuwa nini mpaka mwisho. Lakini pia ukiangalia post yake nyingine hapa kaandika haya ndiyo matokeo yanayopata ya hayo ndio matokeo wanayopata waliojihusisha na punyeto awali. Umeona hapo? Kaandika hapo maelezo yake kila kitu. Sasa utakuta hizi huyu dada anatoa elimu kwenye peji yake. Sasa na wewe unatakiwa utengeneze hii peji yako, na kwenye hii peji yako uwe unatoa elimu ili elimu hiyo watu waone, na hata utapobusti matangazo inakuwa ni rahisi watu kuweza kuielewa peji yako, na wakija wanakuja kujifunza na wanakuja kuchukua product zako. Kwa kinachotakikana sasa, kama hapa haya maelezo haya, sehemu ya kusearch unakwenda umeandika hilo jina la huyu mdada tumeandika hapa, imekuja hapo haya maelezo yake haya. Sasa mimi nataka niyapate, na Instagram inakuwa huwezi ukahold haya maelezo ukayapata. Sasa ili niyapate haya maelezo itabidi mimi nenda Play Store, kuna app unaenda inaitwa Quick Copy. Quick Copy. Umeona hiyo, utaandika hivyo Quick Copy. Kwa kuna app inaitwa Quick Copy ambayo mimi hii ndio naitumia sana, ni hapa ya juu. Sasa hii mimi ninayo hii, nishai download. Utai download app, utaiinstall kwenye simu yako. Ukishamaliza kuinstall kwenye simu yako utaifungua. Ukishaifungua hii app, kwa mimi hapa ndo nishaifungua, nikija huku pembeni na kuna kuja hichi kama kidude hichi. Unakiona hichi? Ukishaifungua, ukishaiinstall kwenye simu yako, kuna sehemu utaifungua alafu baadaye itakuwa inakupa kama hichi kidude kinakuwa kinakaa. Ukifungua Instagram ukiondoka hapo hakikai. Lakini ukija kwenye Instagram tu kitakuwa kinakaa hicho kidude. Sasa ukishaona kama hapa maelezo ya huyu, umekuja hapa kwa huyu mdada, umeyaona haya maelezo. Sasa labda unataka labda maelezo gani? Tuseme labda haya hapa tayari fahamu, haya ndo matokeo haya ndo matokeo wanayopata waliojihusisha na punyeto hapo awali. Umeona hiyo? Nimeona picha ya design kama hiyo. Nataka haya maelezo, nitakwenda kwenye kuwabonyeza haya maelezo, then kishabonyeza haya maelezo nitabonyeza hichi kidude kama hivyo vidude hivyo. Kidude nikishakibonyeza hicho kidude itakuja page kama hii. Kwa maana kwamba hapa nitaweza kuhold kwenye hii sehemu, nitaanza kuhold mwanzo hapa kabisa. Hapa na hold haya maelezo yote haya nachukua. Nikisha download hiyo app ya Quick Copy nachukua haya maelezo yote haya. Nikishachukua haya maelezo mpaka mwisho tare, baadaye na kuikopi na ya copy.
Nikishamaliza kuya copy mwenyewe narudi. Nikisharudi nataka ni edit picha ambayo itakuwa inafanana na mithili ya huyu mdada kama hivi alivyoweka. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba hapa itabidi ili nipate app ya kuedit picha niende nikatafute app, na kushauri na wewe ingia Play Store, download. Kuna app inaitwa Blend Collage. Mimi naitumia sana hiyo Blend Collage. Blend Collage. Kwa kuna app hii hapa ya Blend Collage. Mimi ninayo kwenye simu. Kwa hiyo na wewe utai open hiyo. Utaifungua, itaingia kwenye simu yako. Ukishaifungua, let's say mimi ndio nimeshaifungua, nitakuja kwenye app yangu ya Blend Collage. Nikishakuja hapo itafunguka kama hivi. Nitakuja hapa kwenye create, nita create. Kwenye hapa add, nitakuja ku add. Kwa maana ya kwamba nikirudi kwenye Instagram yangu nataka haya ndo matokeo wanaoyapata waliojihusisha na punyeto. Kwa umeona hii picha imekaa kama ya mshangao fulani hivi. Kwa hiyo itabidi na mimi kwanza, kwa vile sina hii picha na hata nikipiga sim capture hii nitakuta haya maelezo atatoka ya huyu mdada. Kwa hiyo itabidi ya kwamba mimi nikatafute picha ya mshangao na mimi kama ninao kwenye simu sawa, kama sina itabidi nikatafute picha ambayo inaendana na mshangao, yani kama haya ndio matokeo wanaoyapata waliojihusisha na punyeto, yani kama mtu anashangaa hivi. Sasa itabidi na wewe utafute picha ya kushangaa au kama picha ya mtu wa mawazo, ili mradi ionyeshe iendane na hiyo mada iliyowekwa. Kwa mimi hapa sina picha, nitaenda kwenye Chrome. Yaani sasa hivi kila kitu kimerahisishwa, naenda kwenye Chrome. Nikija kwenye Chrome hapa nitafungua www, nitaenda kwenye Google hiyo. Nikishafungua Google yangu, ikishafunguka nitakuja kwenye kusearch hapa. Naweza nikaandika labda stress. Naweza nikaandika hizo stress. Umeona hiyo stress? Alafu nikasearch. Nilipoandika stress nikasearch, inakuja hapa kwenye picha, itakuja picha zinazoonyesha mtu mwenye stress. Umeona hizo? Hey. Yani internet, yani hizi mitandao ina raha sana. Umeona kuna jamaa huyo kakaa kama hivyo, inaonyesha inaendana na ile picha, haya matokeo. Umeona? Hii hapa umeona picha inaonyesha inaendana na yale matokeo. Yaani hizi picha zote hizo unaweza ukachagua wewe picha gani ambayo inakupendezesha. Umeona? Kwa unaweza ukachagua picha hii. Kwa unaangalia picha unaotaka hapo. Mfano tuchukulie picha gani ambayo itavutia zaidi. Tuseme labda picha hii imenivutia zaidi, na i-download mwenyewe na i-hold hii picha bila kuiacha, inakuja neno download na i-download tare. Ehe, labda nataka picha nyingine, naangalia picha ninayotaka, unaangalia. Kwa hiyo hii yote inakusaidia kupata ile picha. Picha imeshaingia, naondoka, nakuja kwenye ile Blend Collage yangu. Kwa nakuja hapa kwenye add, nakuja kwenye photo. Kwa nikija kwenye photo nakuja kuiona picha na add hii picha ninayoitaka mie. Nikisha add hapo na bonyeza hapa add. Kwa hiyo picha itakaa katika design nitaiset, nikitaka niweke hivi, niweke juu, niweke chini, ehe, naiweka katika style kama hiyo ninayoitaka. Mfano nimeikuza mpaka hapo, naikuza mwenyewe hapa, naangalia kama picha yangu nataka edit full, naiweka hapo. Then baadaye nikishamaliza kuedit nabonyeza hii sehemu nyingine ambayo haija hapa. Nikibonyeza hapa, hapa kumekaa mark, hapa kumekaa delete, hapa kumekaa position. Kwa hiyo nikiondoa hapa, nikibonyeza hii sehemu nyingine hapa ya sehemu ya kwa open kokote hapa, kwa utajikuta hapo inakaa sehemu, kwa hiyo itabadilika hapa add, nitabonyeza add tena, nitaenda edit text. Kwa text hapo nitaweka maandishi hapa, hati nusu zitaka. Usiokeka mahati kama haya au hati kama hizi, angalie hii tangazo lako lienda kuonekana watu wazima, watoto, watu wakubwa, wa vijana. Kwa eka maelezo ambayo yatakuwa yanafahamika kwa watu wote. Mimi na download huwa napenda hati hizi hapa. Hapa naandika. Naweza nikarudi nyuma nikaangalia ile picha ilikuwa inasema vipi ile, umeona? Haya ndo matokeo wanaoyapata waliojihusisha na punyeto awali. Nitaenda naandika hapo haya kwa herufi kubwa, haya ndiyo matokeo wanayo yapata waliojihusisha na punyeto.
Punyeto hapo awali. Umeona hayo maelezo nishaeka, alafu baadaye na add juu hapa, nikiyakuzisha maneno hapo yanakuja hapo, najikuta hapa yamekaa maelezo kama hayo. Umeona hayo maelezo yamekaa. Sasa hapo unatakiwa pia uchague background yako itakuwa vipi, picha zako utaziedit vipi, kama picha zako utaziweka background nyeupe, kama picha zako utataka kuziweka rangi, maandishi kama ndo amekupendezesha rangi hiyo, unataka kubadilisha rangi, unaangalia. Kwa mfano mimi napenda kufuata background yangu ya rangi chocolate, na kuja hapa kwenye background, kuweka hapo kwenye maelezo imekaa position hapa, umeona? Umeona hapa pamekaa kitu edit, hapa pamekaa delete. Kwa hiyo utaondoka, unaweza kubonyeza sehemu nyingine yote. Baadaye unakuja kwenye background, nakuja kwenye color. Nikija kwenye color, mimi rangi ninayoipenda ni hapa. Umeona hiyo, nimeweka hiyo rangi. Then baadaye na edit huku juu. Halafu haya maelezo haya hayaonyeshi, kwa hiyo itabidi nakuja kuedit, nakuja hapa kwenye setting, haya maelezo nataka yaonyeshe. Kwa hiyo naweza nikaweka rangi nyeupe, na hapa huwa naweka rangi nyeupe, hapa naweka rangi nyeusi, na hapa chini naweka rangi nyeusi. Umeona maelezo yameonyesha hivyo. Kwa na hapa naweza nikaweka kama uweusi fulani hivi. Kwa hiyo umeona hayo yameonyesha vizuri. Haya ndiyo matokeo wanayoyapata. Haya ndio matokeo wanayoyapata waliojihusisha na punyeto hapo awali. Umeona picha imekaa hapo vizuri, lakini pia na maelezo yamekaa vizuri. Sasa hapo nikishajiridhisha hapo position yangu ninayoitaka, baadaye nakuja edit tena na text tena hapo, alafu naandika call, andika call kwaju SMS kwaju, alafu baadaye chini naandika Omar Qullatain, naandika namba nyingine moja makubwa na mwenyewe, then baadaye naweka chini, naweza nikaweka madogo zaidi, naweza nikaweka makubwa mimi mwenyewe tu. Umeona, nimeweka maelezo yangu kama ndo bango langu, kwa naweka na maelezo. Baadaye hapo picha yangu inakuwa tayari nimeshaipata. Haya ndio matokeo wanayoyapata. Unaangalia vizuri hapa sehemu ile iliyokosea unarekebisha. Haya ndio matokeo wanayoyapata. Wanayoyapata waliojihusisha na punyeto hapo awali. Maelezo ndo nimeshapenda hayo mwenyewe, ndo nishaeka hivyo ninavyotaka. Then baadaye hapo nakuja juu kuna save, nakuja ku save, nakuja chini huku na save. Nikisha save hiyo nakwenda kwenye Instagram yangu. Nikienda kwenye Instagram yangu, kumbuka ya maelezo nisha ya copy ya mwanzo, nisha copy, nilibonyeza hichi, nilibonyeza maelezo, nikaja hivi nika copy ya copy tena. Kwa hiyo hapa nakwenda kwenye Instagram yangu, nakuja hapa kwenye post, nabonyeza hiyo post, itakuja ile picha yangu, picha ndio edit ndio hiyo. Nabonyeza hapo, naenda kuiedit, naenda bonyeza tena na post, hold hii sehemu ya kuandikia na hold, unabonyeza sehemu bila kuiacha, alafu ukiacha na kuiweka ile paste na paste. Kwa yale maelezo yote niliyoweka kule mwanzo yatabaki. Yakishabaki yale maelezo yale, unajikuta hapo, kama nataka kuedit location, unabonyeza location, labda naweka Zanzibar, location Tanzania. Kama nataka kuipeleka na kwenye Facebook, unakibonyeza hichi kidude ili iende na Facebook, unapofungua hapa ili tuende na Facebook, lakini sitaki kwenda Facebook, unapaacha. Alafu baadaye nikishajiridhisha kila kitu kimekaa sawa, kama kuna namba ya mtu sehemu unatoa, unaweka namba yako. Kama kuna sehemu kuna jina la mtu unatoa, unaweka jina lako, then una paste, then unaipost. Nikisha post hiyo picha yangu imekwenda. Umeona picha yangu imekwenda. Kwa imekwenda imekaa kwenye Sasa hapo wewe kama edit vitu hivyo, anza kuposti picha hiyo. Ushaposti picha hiyo, baadaye kwenye page yako toa elimu inahusiana elimu kama hivyo masuala ya uzazi, baadaye posti na masuala ya matunda. Kwa vile wewe nataka nikupost uposte masuala ya matunda, nitakufundisha elimu ya matunda unaenda kuipata wapi. Nenda kwenye Google yako ile kama kawaida pale kwenye Chrome, kwenye sehemu unaenda mwenyewe, unakuja kwenye sehemu ya kusearch. Mfano andika faida za nini, tuseme labda tuchague faida za parachichi, faida labda za tikiti maji, tikiti maji. Umeona, nita search kwa hapo, zitakuja kwanza picha za tikiti maji tofauti tofauti zitakuja kwa, nitaangalia picha ninayoitaka, lise labda picha hii ndo nimeipenda tare, kama hii ndo nimeipenda au labda hii nimeipenda zaidi, na download na hold sehemu na download. Nikisha download inakaa kwenye simu yangu. Baadaye ikishakaa kwenye simu yangu, naenda kwenye hii sehemu hapa, picha hapa, manake video zitakuja huku. Nikija all yatakuja maelezo na vitu vingine. Nikiangalia hapa kuna maelezo haya, kuna maelezo haya, umeona kuna maelezo haya. Nitaangalia maelezo ninayotaka, labda haya nimeyapenda, nitachukua hayo maelezo, nitaangalia, nitasoma, nitajiridhisha maelezo nimeyapenda. Kama nimeshapenda hayo maelezo na ya hold bila kuacha. Huku kwenye kucopy kwenye Facebook huku una copy bila kutumia ile quick copy. Umeona nimeya hold tu haya maelezo, nimeyabonyeza bila kuacha, imekuja no copy na ya copy, then nachukua. Nikishachukua natoka na kwenye Instagram yangu, nikaenda kwenye Instagram yangu hapa, yes, nakuja hapa kwenye ukurasa wangu wa mwanzo, nakuja sehemu ya kuposti, nakuja kubonyeza posti hapa. Nikishabonyeza posti, picha imekaa hiyo. Kwa naweza nikaiweka hivyo, nakuja hapa kwenye kuiposti na tena kuiposti tena. Hii sehemu ya kuandika na hold bila kuiacha. Nikiacha inakuja neno paste na paste, yale maelezo yamekaa. Umeona maelezo sometimes mengine yanakuwa makubwa, kwa tafuta maelezo ambayo ya size, then bado unakuona unayaweka. Yamekuja maelezo makubwa. Nikishamaliza maelezo makubwa hapo naweka kama location, nataka niweke location labda Zanzibar, naweka mwenyewe. Halafu baadaye nishajiridhisha labda sehemu nataka niweke namba ya simu chini, una edit unaweka namba yako, una post. Maelezo yamekwenda. Kwa post ya pili imekwenda. Umeona hapo? Nikija hapa kwenye page hapa naona kuna hii elimu niloitoa hii hapa, lakini pia na kuna elimu ya matunda nimeitoa. Kwa posti vitu kama vitatu, una posti mfano asubuhi posti yako moja, mchana moja, usiku moja. Mimi mfano hapa natoa mfano. Nimeanza kuposti posti ya elimu, nimekuja hii hapa ya matunda na posti nyingine. Ehe, naenda kuposti ya elimu nyingine, elimu nyingine, kwa sababu hapo ili kujenga kama kashepu fulani hivi ya kwenye upostaji wako. Na kuja kwenye sehemu ya kusearch, naenda kumfuata yule mdada. Mwanzo nilichukua posti hii, labda nikiangalia kwenye peji yake, unachukua taratibu taratibu. Kuna hii niliacha, labda nilichukua hii. Sasa hivi nakuja posti ya pili. Fahamu vitu saba vinavyopelekea kupungua kwa size ya ume, kwa size ya ume. Ko unaangalia hapo maelezo, nabonyeza kile kidude na kibonyeza hichi na ya copy haya maelezo yote, haya maelezo na ya copy, na ya copy haya maelezo yote. Nikisha copy maelezo hapo nimeyapenda, nimesha copy na copy. Then baadaye nataka nikiedit picha, picha ambayo itaendana nini? Fahamu vitu saba vinavyopelekea kupungua kwa size ya ume. Kwa tafuta picha ambayo itakuwa inaendana vile, naenda kwenye Chrome. Kwenye Chrome nikienda pale napata maelezo, naweza nikaandika labda ume uliolegea, naweza nikaandika vitu kama hivyo. Nakuja kwenye image hapa, nataka nipate picha ambayo itakuwa inaendana ile posti niliyoiona. Umeona? Taka kuona. Kwa hiyo unaweza ukatumia hata mfano picha kama hii, kwa sababu inaendana ile maji, ile mada. Umeona?
Unaweza ukaangalia picha gani ambayo unaitaka hapo. Mfano labda picha hii unaichukua mwenyewe, unaidownload, inaingia kwenye simu. Hata kama picha ile haiendani, haijaendana sana, tafuta picha ambayo inaendana na ile mada ambayo unaitoa. Umeona? Pia inasaidia kama mtu amekaa na mpenzi wake, umeona hii mtu kasikitika, hii kaangalia mtu kafunua shuka lake chini hivi, zote zinaendana, unaweza ukaichukua. Umeona? Kwa unaweza ukaangalia picha labda kama hii, mwanaume kakaa huku, mwanamke kakaa huku, umeona? Kama hii kakaa huku, kwa huku. Kwa unaweza ukaona hii inaweza ikaleta picha ya kile ambacho nataka ukiposti. Umeona? Pia unaweza ukaitumia. Kwa ukaangalia picha yoyote hapa. Then baadaye mfano hata kama hii bwana unaona hii hapa iko vizuri, kama hii unaweza ukaichukua. Yani hapa lengo udownload picha ambayo itakuwa nini, inaendana na ile tukio ambalo unaolifanya wewe. Sasa hapa nikitoka hapa nishachukua picha na kwenda kwenye Blend Collage, natafuta Blend Collage yangu hapo. Nikifika kwenye Blend Collage, mimi hapa nimesave vitu hapa, kama nimeibadilisha hii Blend Collage yangu, yani kama nimesave sehemu ambapo kama ni shortcut napata kuedit kila kitu. Umeona? Kwa hapa nakuja labda edit hapa, nakuja kuchukua picha hii hapa niloitaka na edit, halafu baadaye hapa naangalia yale maelezo nilokuwa nayataka, nakuja kwenye text hapa, huku yale maelezo alikuwa ananiambia nini? Fahamu vitu saba vinavyopelekea kupungua kwa size ya uume. Nakuja na hapa naandika na mimi kwenye text hapa kama fahamu vitu saba vinavyopelekea kusinzia, naandika hivyo kwa uume, kusinzi kule kaandika vinavyopelekea kupungua kwa kusinzi kwa uume. Fahamu vitu saba vinavyopelekea kusinzi kwa uume. Yani sio lazima ukope vitu copy paste, copy right. Unaweza ukaangalia tu ile mada inaendana vipi. Fahamu vitu saba vinavyopelekea kusinzia kwa uume au kulegea kwa uume. Vyote vina mantiki. Then baadaye na edit, halafu baadaye naandika hapa maelezo yangu nimeiweka hapo, naangalia bwana, ukubwa huu unanitosha vizuri. Nakuja kwenye edit tena hapo na edit zile text kama call, naweka hapo SMS mkwaju, naweka WhatsApp, umeona? Yes, alafu baadaye naandika na jina langu Omar hapo Qullatain, alafu naandika namba yangu ya simu 774 11 14 19, alafu na edit. Maelezo yatakuja makubwa kama hayo, unapunguza mwenyewe, unaweka hapo unapotaka. Unataka zidi weka position ndogo, we mwenyewe tu. Ehe, picha hii unaangalia tu na mwenyewe unaiangalia. Kwa unaweza ukaona labda picha hii inaleta mantiki ya vile unavyotaka. Kwa jitahidi kama picha zako utaedit tutaacha hivyo, uzingatie pembeni umeacha hivyo. Kama picha zako utaziweka hivi, uzingatie. Kama utazijaza hivi, zingatia zote. Usiwe kila picha hii moja umejaza hivi, moja umeweka huku, moja sijui umeweka hivi. Yani jaribu kuangalia. Mfano kama hii, ukisave picha kama hiyo, picha zako zote za style hiyo. Kama ukiweka picha umejaza hivi, imejaa huku na huku, style zako picha zako zote jitahidi iwe hivyo. Umeona? Lakini pia kwenye maandishi hapo, picha zako sio hii rangi nyeusi, hii rangi nyeupe, maandishi ya jitahidi kumatch, kuandika ile professional. Background, ka background yako uliweka rangi, mfano rangi hii, basi picha zako zote ziende hizo. Kama rangi hii, picha zako zote ziende hivyo. Kama rangi hii, picha zako zote, yani vote za kwenye hiyo page yako. Sio huku rangi hii, huku nyingine rangi hii, sijui huku rangi hii. Chagua rangi ambayo utakuwa unaeleweka utaitumia. Kama mimi naitumia rangi hii, na edit, na kuja kusave, na kuja hapa save, na kuja chini huko. Nikisha save picha yangu nakuja naenda kwenye post Instagram yangu. Nikwenda kwenye Instagram pale naenda kuposti picha kawaida. Nakuja hapa kwenye post, nakuja post hapa, picha nilo edit itakuja hapa, Nakuja naipeleka tena, nakuja sehemu ya kuandika hapo na hold bila kuacha, nakuja neno paste na paste. Kwa yale maelezo yote niliochukua kwa wale madam mwanzo yatakaa hapo. Then baadaye chini kama kuna sehemu kuna namba ya simu, natoa namba yake huyu mtu, naeka namba yangu tare, naeka mfano namba yangu, mfano Zantel ya 4 11 18 19. Then baadaye naangalia location, labda nataka niweke location Zanzibar, naeka Zanzibar. Alafu nataka niangalie kitu gani, labda nataka kuifungua Facebook, umeconnect wa Instagram yako na Facebook, basi ifungue na Facebook, utakipeleka hichi kidude huku tayari. Angalia tena posti zako zote utakuwa unazifungua na kifungua zinakwenda na Facebook. Kama hutaki utaacha. Mimi huwa page yangu nazo mbili, moja nimeconnect na Facebook, nyingine sija connect na Facebook. Kwa hiyo ndio connect na Facebook huwa naifungua, ndio sio connect na iacha. Na nimefanya hivyo kwa maana yangu. Lakini baadaye ukishamaliza kila kitu hapo, unaendelea kupost. Kwa unaona kabisa hapo finishing imeshakwenda. Nikija huku kwenye kufungua profile yangu naona kabisa. Umeona hapa style niloweka, nimetoa elimu, nimekuja kuposti picha ya matunda, nimetoa elimu tena. Kwa hiyo hapa picha zako ziende katika style kama hiyo. Kwa ukiangalia kama huku chini mwanzo, umeona hizi elimu na post mtu mazoezi elimu. Elimu mtu wa mazoezi elimu. Ukija huku mwanzo pia zaidi nilikuwa na posti elimu, manufaa ya bidhaa elimu. Elimu manufaa bidhaa elimu. Umeona? Elimu manufaa bidhaa elimu. Elimu manufaa bidhaa elimu. Kwa hizi mwanzo zamani. Sasa hivi nimebadilisha style. Sasa hivi nimebadilisha style na posti elimu, mazoezi, elimu. Mwanzo ilikuwa elimu, manufaa bidhaa, elimu. Elimu sasa hivi mazoezi nini? Kwa hapa sasa hivi pia hapa katika kuposti hapa nimebadilisha pia kwako. Nimeposti elimu, manufaa ya faida za matunda, elimu. Kwa sasa hivi wewe kwa ambao unataka kufuata, usiniige mimi. Wewe fuata hivi, toa elimu, halafu posti manufaa ya matunda, halafu elimu tena. Elimu, manufaa matunda, elimu. Elimu, manufaa matunda, elimu. Posti kwa hivyo kwa kuzingatia sasa hivi umeposti elimu, baadaye posti manufaa matunda, baadaye elimu tena. Halafu nakuja tena elimu, manufaa matunda, halafu elimu tena. Inakujikuta page yako unajipanga katika style kama hiyo. Mfano nikutolee page yangu hii hapa. Page yangu hii hapa nimeposti elimu, manufaa matunda, elimu. Umeona? Kwa unaona hizi elimu, manufaa matunda, elimu. Elimu, manufaa matunda, elimu. Elimu, manufaa matunda, elimu. Elimu, manufaa matunda, elimu. Umeona? Kwa hiyo ipo kama hivyo, kwa napendeza. Kwa mtu hata akija hapa akiangalia anakuta page iko vizuri. Sasa unaanza kufanya hivi, unaposti elimu, watu watakuwa nakutafuta. Then baadaye ukishakuwa unafanya hivi, kuna watu ambao watakutafuta. Wakishakutafuta hao watu, baadaye pia una kila baada wiki unaanza, mfano Ijumaa unaweka tangazo. Tangazo ambalo unaliweka mwenyewe linakuja kuweka tangazo. Mfano unaweza ukaedit tangazo lolote vile. Mfano kama mimi sasa hivi hili nimeandika pata suluhisho la kudumu la nguvu za kiume kupitia virutubisho. Umeona? Hili ni tangazo na linaenda hivyo. Umeona? Liko sasa hivi linafanya kazi. Na ukiangalia tangazo linaniletea watu. Kwa hiyo ukikuta hapa nikienda kwenye Facebook ya WhatsApp yangu hapa kuna huyu jamaa amenipata, umenitafuta huyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nahitaji elimu ya mambo ya virutubisho salama katika afya ya kizazi kwa baba. Umeona? Kama vile katika afya ya kizazi kwa kina baba. Umeona? Kama vile suluhisho la kudumu la nguvu za kiume. Nikaambia karibu sana, tupo hapo kukusaidia na kukushauri. Nikamtumia maelezo kaya. Naitwa Isa, tupo Tumbatu, imenitokea kama vile hamu imepungua na nguvu pia. So na kama ime na sometime goli hufunga moja tu. Inshallah Allah atanitumia tu faida, inshallah utanitumia tu faida au namna ya kunisaidia. Umeona huu watu wameona matangazo, sometime watu wengine hata hawaoni matangazo.
Kuna jamaa hapa fulani naye alinicheki hapa, umeona huyu jamaa huyu elimu kapata hiyo, kaona hiyo. Kwa hiyo unajikuta kwa siku huwezi kukosa watu watatu, watu sita, watu saba ambao watakuwa nakutafuta bila kuweka tangazo. Na ukija kuweka tangazo litaenda kwa watu wengi. Kwa sasa hii ni hatua ya kwanza nzuri sana ambayo nilitaka nikufundishe. Sasa mimi hizi picha nazifuta kwa sababu siposti, nazifuta kwenye simu yangu. Nazifuta hizi kwa sababu hizi nilifanya just kuonyesha mfano. Kwa mimi hapa nazifuta. Sasa hii ndo namna ambayo nataka sasa na wewe uanze kuifanyia kazi, na ukiifanyia kazi hii namna itakusaidia sana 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 kwenye kuuza bidhaa. Mimi inanisaidia na nimewafundisha watu na imeweza kuwasaidia. Na sehemu pale ambapo hujapajua niambie, nikuelekeze, na anza taratibu taratibu na focus kwenye product za mfumo fulani. Kama una posti masuala ya uzazi, focus kwenye uzazi. Kama una posti kwenye masuala ya kupunguza uzito, focus na product za kupunguza uzito. Kwa hiyo hapa kwenye kusearch utamtafuta mtu ambaye anahusiana na hayo masuala ya uzito, ili lengo la kumtafuta upate zile elimu za kuzichukua na kupost kwenye page yako ili iwe active. Au toa kichwani kwako, au search kwenye YouTube unapata maelezo halafu nakuwa unayatuma. Umeona? Lakini pia kama mtu wa masuala viungo, umeona, unaweza ukatafuta mtu wa masuala viungo ukafata page yake ukapata ile page yako iwe active. Na ukishamaliza kuedit ile picha yako, pia jitahidi unaipost kwenye story. Kama mimi hapa leo jinsi ya video, umeona hizo mmeandika na mmepost ile post yako. Ukishamaliza kuiposti kawaida kama vile nilivyofahamisha, post na kwenye story, kama na kwenye Facebook, WhatsApp yako, posti kwenye story yako ya Instagram, ya Facebook huko posti, ile itasaidia ili kuhakikisha watu wanaona na mwisho wa siku mambo yanakwenda vizuri. Kwa hii ni njia ambayo nzuri sana unaweza ukaitumia na ikakusaidia kupata matokeo mazuri mno ya kuweza kuuza hizi bidhaa na kupata watu wengi. Sasa kinachotakiwa hapo baada ya hapo ni kujua sasa namna gani ya kuweza kuzungumza na watu. Sasa kwenye kujua namna gani ya kuzungumza na watu, mimi nina maelezo pia nimeweka, unaweza ukaja kuyapata hayo maelezo ukajua sasa watu tunazungumza na vipi. Lakini leo hii nilitaka ujue namna ya kuweza kukopi na kupesti na kuanza kutoa elimu kwenye hiyo page yako na kupata kuweka hayo maelezo. Sasa nadhani utakuwa umefahamu vizuri. Sehemu ambayo hujafahamu niambie, ili nikuweze kuelekeza vizuri kabisa ili uweze kupata hii elimu. Na ukishaipata hii elimu, anza kuifanyia kazi iweze kuleta manufaa katika biashara yako. Thank you, all the best. Kwa kufanya hivi una uwezo wa kuuza zaidi ya milioni 1, una uwezo wa kuuza zaidi ya 800,000, una uwezo wa kuuza zaidi ya milioni 2 kwa kuposti tu hivi vitu. Na mimi nina uhakika na nina watu ambao wanafanya, na mimi mwenyewe binafsi nafanya na natengeneza hicho kipato. Kwa hiyo anza leo, halafu utapokwama utanijulisha. Thank you, all the best.